Mwaka huu ulivyoanza, siku ya tarehe 1 Januari 2022, niliposti picha moja kwenye Instagram na kwenye Facebook. Picha hiyo nilitangaza kwamba nimefungua kampuni inayoitwa EBM Scholars LLC. Sikuzungumza sana kuhusiana na nini kampuni hiyo itakuwa nafanya. Watu wamekuwa na maswali mengi sana na wamekuwa wananifuata kuniuliza na kutaka kujua nini kinachoendelea. Sasa wiki hii nitazindua hiyo kampuni rasmi. Kwa ufupi tu nataka kuambieni tu hiyo kampuni itakuwa inafanya vitu gani. Kwa wale kwanza ambao mnifahamu, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, na ndio unapokutana na neno EBM ni abbreviation ya majina yangu. Kwa muda wa miaka 15 nimekuwa nimejikita zaidi kuwasaidia watu jinsi gani ya kutafuta fursa ughaibuni na kuweza kwenda ughaibuni, lakini vile vile unaweza kuishi vipi maisha ya nje ya nchi na kuweza kutimiza ndoto zako na kupambana na changamoto katika hizo nchi ambazo unakwenda. Kwa hapa Marekani nimekuwepo kwa muda wa miaka 14 na nusu sasa hivi. Sasa katika kutoa hizo fursa nimekuwa natoa kwa kutumia njia ya blog nilivyoanza miaka ya nyuma, kwa kupiga simu na kuongea na watu, kwa kutumia videos za YouTube na kuzipost Instagram, kuzipost Facebook na sehemu kadha wa kadha, kuwa katika makundi mbalimbali, kuhudhuria midahalo mbalimbali. Nimekuwa nafanya hivyo kwa muda wa miaka mingi sana. Lakini kuna watu ambao wanataka msaada zaidi, kwamba mimi nataka kwenda kusoma nje. Kama mzazi mwingine anaweza sema mimi nina hela kwenda kusoma, natafuta chuo kizuri, naomba unisaidie kuapply chuo kizuri. Wewe ni mtaalamu, niambie chuo gani ni kizuri, program gani ni nzuri kwa maisha ya huko, na nawezaje kuomba, na unisaidie kuomba. Kuna mwingine anasema bwana, mimi sina hela sana ya kujilipia, lakini nina sifa za kwenda kusoma kwa kupata udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, yani scholarships. Nisaidie jinsi ya kupata scholarships, nitakulipa. Mwingine anakuja, bwana, mimi nina masters ya kitu fulani, nina experience ya kazi ya miaka fulani, natafuta kazi nje, je, nawezaje kwenda kupata hizo kazi? Kwa hiyo kuna kila mtu anakuja na mambo mbalimbali. Mwingine anakuja, bwana, mimi nimesikia kitu kinachoitwa Diversity Visa Program, sijui ni nini, lakini nakuamini wewe, nataka wewe unifanyie application ili iwe sahihi. Hakikisha unaweza kuedit picha yangu, hakikisha unaweza kuniapplyia, nitakulipa. Miaka ya nyuma nimekuwa nakataa kuchukua hela ya mtu, lakini kuna sababu kubwa mbili ambazo zimeibuka. Sababu ya kwanza ni kwamba watu wengi wamekuwa wanahitaji ile one to one msaada. Sio kwamba kila mtu nikisema kwamba hizi ndio hatua za kwenda kuomba vyuo nje anaweza kukaa chini na kuweza kufanya vile vitu. Kuna mtu mwingine hata kama ana first class hana uwezo wa kuandika statement of purpose nzuri kwa sababu ile ina utaalamu fulani. Au mwingine hajui tunavyozungumza competitive resumes au CVs zinaandikwaje, kwa sababu hajui maisha ya huku nje wanajaji CV kwa kutumia vigezo gani. Kwa sio makosa yake, anahitaji mtu mwingine ambaye anajua vile vitu aweze kumsaidia kumhakikishia jinsi gani anaweza kupata. Sasa kama unataka one on one, maana inabidi ni stop ratiba yangu pembeni niweze kukusaidia wewe. Kwa hiyo hapo ndipo inapokuja swala kwa mtu anayetaka kufanya consultation ya malipo, ndipo kampuni yangu inapoingia. Lakini kitu cha pili ni kwamba kuna makampuni mengi yako Afrika yanayofanya kazi ya kuwa consulting companies, kwenda wanafunzi kwenda kusoma nje. Lakini sio makampuni yote, lakini makampuni mengi, wengi wao hawajui haya maisha ya nje yako namna gani. Wengi wao hawajui taratibu za kielimu katika hizi shule zinaendaje. Kwa hiyo unajikuta mzazi analipia ada kwenda kusoma nje mtoto wake, alafu anakuja kupata matatizo baadaye tofauti na alivyoambiwa na zile consulting companies. Lakini kampuni hizo hizo Nyingi hazikutafutii scholarship. Unakuta kuna mtu ana sifa za kupata scholarship, lakini kwa sababu kampuni inataka hela ya haraka, wanakwambia nenda tu, ukifika kule utapewa scholarship, lakini hawakuombei kabla. Kwa hiyo nataka kuwa, kwa sababu mimi nina uzoefu wa zaidi ya miaka 15, nimeshaandika vitabu vitatu kuhusiana na masuala ya scholarship. Mimi mwenyewe nilipata scholarship ya zaidi ya dola 100,000. Ndivyo nilivyokuja Marekani mwaka 2008 kwa scholarships. Kwa hiyo nimeona kwamba nitumie uzoefu wangu, nitumie utaalamu wangu, nitumie experience yangu ya kupata udhamini na kushauri watu kwa miaka 15. Kwa watu wanaotaka one on one consultation watakuwa wanafanya malipo. Hakutakuwa na any type of pressure. Mtu atakayekuja katika kampuni yangu atakuja, ataambiwa chances zake ni zipi na programu gani anaweza akapata, taratibu zitakuwa ni zipi. Atapewa muda akajifikirie. Akikubaliana atasaini mkataba. Mkataba utaonyesha kwamba ni services zipi ataweza kufanyiwa na terms zipi zilizopo katika ule mkataba na malipo yako namna gani, malipo ambayo unanilipa mimi. Lakini kama ni application ya chuo, utalipia application wewe fee ya chuo. Kwa hiyo tutaonesha kwamba gharama zake zinaendaje ili usije ukashangaa. Lakini hilo sio mwisho wake. Ukishapanda ndege katika ile nchi ya kwako, kama ni Tanzania, kama ni Kenya, kama ni Uganda, kama ni Rwanda, kama ni Congo, unaingia Marekani, utaendelea kuwa na mahusiano au mawasiliano na EBM Scholars Company kwamba umefika katika hizi nchi, kabla hujaondoka ile nchi, tutakupa kitu kinachoitwa immigration blueprint. Is a package ambayo tunaiandaa categorizing na personalizing kwa kesi yako. Kivipi? Wewe unakuja kwa niaba ya kusoma bachelor's degree au unakuja kufanya masters, lakini malengo yako ni kwamba upate kazi baadaye hapa, baadaye uje kuwa na permanent resident katika hiyo nchi. Tutakwambia ukifika katika hiyo nchi usifanye kitu hiki, hiki na hiki. Anza kufanya kitu hiki katika muda huu, fanya kitu hiki katika muda huu. Kuna watu wanashinda green card lottery, lakini anafika katika hiyo nchi, anafika Marekani, hajui anzie wapi. Tutakwambia kama wewe kutokana na sifa yako, anza kufanya kazi kwanza, obviously, ili uweze kusurvive. Lakini kama unataka kwenda shule, hizi ni kozi muhimu sana kutokana na mazingira ya hapa, muda wake ni huu hapa, zinapatikana vipi. Tutakupa categorizing package ambayo kuanzia wewe ni blueprint ya wewe, ukifika hapa usifanye hayo makosa, uweze kuwa na easier way to succeed. Kwa hiyo EBM Scholars itaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sio tu kwamba wewe nenda sa Marekani, wewe nenda Uingereza. Je, ukifika kule unaanzaje maisha? Unafanikiwa namna gani? Changamoto gani utakutana nazo? Kwa sababu unaweza ukafika hizi nchi ukabaki unawaza ugali, nimemisi ugali, ukaanza kuanza na hizo stress. Tutakwambia hivyo vitu unaweza kujikopo vipi katika mazingira gani. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni kijana unatafuta fursa za kwenda nje, ukija kwenye kampuni yetu EBM Scholars LLC Limited Liability Company, tutakwambia je, una vigezo vya kupata hiyo fursa? Kama hauna, tunakwambia hauna, na hatuna haja ya kukuchukua hela yako alafu tukwambie bwana ujue tuanze kuzungusha zungusha. No, tutakwambia from the beginning kwamba bwana, wewe kama unatafuta scholarship huwezi kupata kutokana na matokeo yako. Au una GPA nzuri lakini huna work experience, kafanya kitu hiki na hiki na hiki ili uweze kuongeza sifa. Sichukui hela ya mtu ili mradi imechukua hela ya mtu. No. Kwa kama una percent fulani tutakwambia, na kama huna vigezo, vigezo vyako ni half half, tutakwambia bwana, una hapo una chances za 50%. Kwa hiyo kama unataka kuapply usije kalaumu kama ukikosa. Utakosa kwa sababu hii na hii na hii, na kama ukipata ni kwa sababu hii na hii na hii. Honesty ndio number one principle katika EBM Scholars. Sasa share information hii na watu wengineo. Website ipo katika hatua za mwisho kukamilika, na website ni www.ebmscholars.com. Hiyo ndio website. Katika website hiyo kutakuwa kuna email address. Ukienda pale utakuta kuna email address inaitwa ebm@ebmscholars.com. Ukiandika email pale tutaweza kukujibu, lakini vile vile kutakuwa kuna namba ya simu ya WhatsApp. Usipige, nenda moja kwa moja. Kama unataka paid consultation ndio unawasiliana kwa hiyo namba, sio unakuja katika hiyo namba, hi, How are you? Unaendeleaje? Marekani kukoje? Sihitaji hayo maelezo. Unakuja pale, bwana, mimi ni fulani bini fulani, ninataka service hii hapa. Na ukienda kwenye website kuna form ya kujaza ambayo ina maswali ya kwanza ya kuweza kujibu. Ukijibu yale maswali, mimi nitajua kwamba unataka service gani. Nitaweka meeting ya saa 1. Itakuwa ni video meeting. Usikutane na matapeli, utaongea na mimi mwenyewe. Nitakuelekeza kila kitu, alafu nikupe muda wa kufikiria kabla hujafanya maamuzi. Kwa hiyo karibuni kwenye kampuni mpya ya EBM Scholars LLC ambayo imesajiliwa katika jimbo la Missouri nchini Marekani. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mtu anaanza safari ya mafanikio yake ughaibuni. Tutareview dokumenti zako, tutakushauri una sifa kiasi gani, tutakushauri njia zipi ambazo ni sahihi, tutakushauri nchi zipi ambazo ni nzuri, tutakushauri ni programs zipi zinaendana na sifa zako, na vile vile kama ukiamua kuapply tutakusaidia kuapply katika hizo nchi, katika hizo programs, na ukipata tutakusaidia kujaza visa na kukuandaa na visa interview inaendaje. Na ukipata visa tutakusaidia jinsi gani ya kujua unaanzaje safari ya maisha ya ughaibuni. Hatukuachii hewani. Kwa karibuni sana. Malipo yanategemeana na mtu na mtu kutokana na kwamba anahitaji kitu gani. Kwa karibuni sana katika EBM Scholars LLC, kampuni mpya ambayo inakuja kukusaidia.